Wakati serikali ikiendelea kuineemesha nchi kwa kuzindua miradi mbalimbali kwa manufaa na maslahi ya wananchi na taifa kwa ujumla, kasi ya usimamizi na utekelezaji wa miradi ya serikali bado inahitajika ili kukamilika kwa wakati, kuleta tija kwa kufikia malengo yaliyokusudiwa. Hayo yanabainika katika ziara iliyoanza Jumatatu ya wiki hii ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella kuzitembelea wilaya za mkoani mwake kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali, ile inayotumia fedha za mfuko wa bajeti ya serikali na ile ya wafadhili inayosimamiwa na halmashauri mbalimbali. Moja kati ya miradi aliyoitembelea Mheshimiwa Mongella ni pamoja na kukagua ujenzi wa bwalo la chakula shule maalumu ya Itumbi, ambapo licha ya ujenzi huo kukamilika kwa asilimia 100, amesema watendaji wanapaswa kujiuliza nini maana ya kuzindua miradi mipya ile hali miradi ya awali wanashindwa kuitunza kwa kuikarabati, akitolea mfano wa madirisha na nyufa zilizojitokeza shuleni hapo.
Hapa changamoto zetu hapa ni maji. Wakati mwingine maji yanakuwa adimu, inabidi mpaka na watoto tunabeba, wakati mwingine tunaenda kuchota. Lakini sasa hivi tuna muda angalau wanatoa sasa hivi mara mbili maji kwa wiki. Sasa hivi hatuhangaiki sana.
Katika eneo hilo la Itumbi, Mongella pia anakagua mradi wa ghala la mazao uliozinduliwa mwaka jana na mbio za Mwenge wa Uhuru. Pia amekagua ukarabati unaoendelea wa kituo cha afya Lugeye, ambapo serikali imeweka fedha zake kiasi cha milioni 500.
Na kama tulivyoelekezana, iwe imekamilika na iwe na vifaa vyote. Wala hilo swala sio muujiza, tumefanya maeneo mengi na tumefanikiwa. Mkishindwa mtakuwa wa kwanza kushindwa.
Yote tisa, wakati mkuu huyo wa mkoa wa Mwanza akirejea kutoka ziarani baada ya kuikamilisha kwa siku yake ya kwanza, ambapo ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama akiwemo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi. Ni kama kutimia kwa ule msemo mbuzi kafia buchani, kwani akiwa njiani Mheshimiwa Mongella na msafara wake anapita katika kiwanda cha kuchambua pamba, kukamua na kuzalisha mafuta cha ICK na kuwakuta maafisa kadhaa wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA wakimhoji mkurugenzi wa kiwanda hicho BAWESHI CHANDULARI GANDECHA kwa kosa la kutumia malighafi zenye kemikali zenye viambata sumu zilizo mahususi kwa viwanda vya utengenezaji wa nguo, karatasi, kutibu majitaka ya vyoo na matumizi mengine yasiyo ya chakula. Badala yake yeye akatumia kemikali hizo kutengeneza mafuta ya kula, suala ambalo ni tofauti na katazo ambalo limewekwa kwenye vifungashio vya kemikali hizo likitamka bayana isitumike kutengeneza vyakula vya binadamu na mifugo. Moses Mbambe huyu ni meneja wa TFDA kanda.
Caustic soda ipo ambayo ni food grade ambayo inafaa kutumika kwenye viwanda vya chakula, lakini hii kwa mujibu wa manufacturer mwenyewe hii ni 99% caustic soda, ambapo mtengenezaji amebainisha kwamba itumike katika maeneo ya viwanda vya nguo, other light industries, paper making, petroleum, sewage treatment and chemical industry. Lakini akabainisha bayana hapa chini kwamba imekatazwa kutumika kwa kuprocess vyakula kwa ajili ya binadamu na mifugo. Isitumike kwenye process vyakula vya binadamu na mifugo. Lakini huyu bwana anaitumia.
Samahani, naomba na mimi nijielezee kidogo mheshimiwa.
Mwache aongee kwanza amalize.
Lakini huyu bwana anaitumia.
Maliza kwanza.
Sasa kama manufacturer mwenyewe amekataza, ina maana zipo impurities nyingine humu ndani ambazo yeye mwenyewe ameshindwa kuziondoa. Akasema isitumike kwenye viwanda vya chakula. Lakini caustic soda ambayo ni food grade ni 50%. Lakini hii ni 99% caustic soda. 99%. Kwenye viwanda vya vyakula ni 50%.
Na ipo food grade.
Na ipo food grade caustic soda.
Naomba mimi nijielezee. Hii caustic soda tumeagiza kutoka China. Sawa. Na kila mwaka tulikuwa tunaagiza hii tu. Hii kitu ilikuwa haijaandikwa. Kila wakati ilivyokuwa inakuja.
Lini ilikuwa haijaandikwa? Umeipitisha bandari gani?
Tumeipitisha kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sawa. Sasa wakati huu ilivyokuja, baada ya watu wa TFDA kuja kugundua kwamba imeandikwa hii kitu, wakanistopisha kwamba hii caustic isitumike wala hii mafuta wamehesabu, wamepiga seal kwamba hakuna kutoa. Na bahati nzuri mimi nilikuwa sijauza mafuta yoyote.
Hii katika mafuta niliyozalisha mwaka huu, kwa sababu mimi nilikuwa nazalisha double refined oil, double refined deodorized oil. Mjini huwa kuna semi refined ambayo bei kwenye bei tunatofautiana. Sasa
Nachokueleza wewe tapeli, mimi nakufahamu. Wewe ni mgeni kwangu mimi. Sikiliza, tunazungumza jambo moja, usitubabaishe. Mimi nakufahamu wewe. Na nilisha kuona.
mheshimiwa,
Nataka kukuambiaje? Kwani wewe umeimport lini? Wewe umeimport lini?
this year
Umeimport lini?
nimeimport this year
Na umeimport stock kiasi gani?
container moja,
Kwa hiyo tukitizama stock uliyoimport na stock iliyobaki, unaweza kutuambia stock nyingine imepeleka wapi?
ndio kwenye container niliyo import nikatumia kusafishia mafuta ambayo ndio haya hapa yamezalishwa, zingine stock ndio hii hapa.
Ehe. Ehe. Sasa hii inatumika kwenye mafuta ya kula ya binadamu?
Tulivyosikia hivi
Na kuuliza kitu kimoja, hii inatumika kwenye mafuta ya kula ya binadamu?
kulingana na analysis report waliotutumia, nimeagiza kutoka China.
Hii umeletewa na nani? Si umeleta mwenyewe?
Ndio.
Imeandikwaje hapa?
Hapa, hapa, hapa.
Yeah, mimi naomba nijieleze.
Imeandikwa caustic soda flakes used in textile and other light industries, paper making, petroleum, sewage treatment, chemical industry, etc. Umeelewa?
Ndio.
Hapa chini imeandikwaje? Forbidden using in food and feed processing.
Mheshimiwa, baada ya TFDA kutukatalia kwamba imeandikwa hii kitu, sisi tukarudi kwa wale supplier wetu waliotu supply, wakatutumia analysis report kwamba no, hii kitu kwa hii chemical analysis report iliyoko anasema inatumika hata kwenye chakula.
Ah ah. Brother, ngoja nikwambie ndugu yangu.
Sawa. Sasa sisi tulivyofanya,
Sasa wewe ngoja, mbona wewe si una macho, si unajua kusoma? Hii hapa imeandikwa nini? Sio imeandika wenyewe.
ndio
Mbona kiko wazi kabisa.
Kwani sisi tunasoma wapi?
Forbidden using in food.
Sisi tumekuja na karatasi hapa tunasoma.
mimi nilikuwa naomba mheshimiwa,
Na kuulizaje? Tumekuja na karatasi sisi tunasoma.
hapana,
Tumekuja na mfuko hapa wa kwetu tunausoma.
hapana, hapa kwangu, hapa kwangu,
Hii mifuko tumeikuta wapi? TFDA wameikuta wapi? Wewe unasema si umeitumia kuprocess haya mafuta.
ndio mheshimiwa.
Sasa ugomvi uko wapi?
Mimi nasema hivi mheshimiwa, mimi niko tayari kuwajibika. Nilichokuwa naomba kwamba mimi na uhakika kwamba hao katika kuandika whatever, maana sisi tukarudi kwao.
RPC, unajua huyu mimi namfahamu. Nilishamuona kwamba nyinyi mnafanya biashara kizamani, nyakati zimebadilika, badilikeni. Mwaka jana kwenye Pamba alikuwa anataka kuleta utapeli. Nikamwambia sawa, nyinyi mnajua industry ya Pamba, mimi mgeni, lakini nimesha kuona wewe una element za utapeli. Na nikamwambia ukiendelea hivi utakuja kunasa sehemu nyingine. Hawa wanaenda wanaongea kwa vijiwe vyao, unajua mkuu wa mkoa hapa mjini bado hajapazoea, ana njaa njaa, si unajua, sijui nini.
Mheshimiwa, hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo nikwambie, mimi leo from nowhere umekuja kukamatwa na watu kwa jambo ambalo mimi hata sijawahi kuliota. Yaani kama nilijua, nilishakuoni wewe. Lakini leo unatulisha masumu, unalisha watu sumu, tunahangaika kutibu watu, kumbe wanakunywa sumu. Hii inaenda kutumika kusafishia maji machafu.
Mheshimiwa, hii hapa analysis report imekuja.
Inaenda kutumika kwenye viwanda vya nguo.
Naomba hii caustic ipimwe, kama kweli ina madhara mimi nitajiwajibisha.
Sawa, lakini manufacturer ameshaelekeza,
Madhara gani? Hii mfuko.
Manufacturer sisi ngoja
lakini
Huu mfuko kaweka nani?
mheshimiwa.
caustic soda ambayo
Mheshimiwa, mimi niliagiza specially kwamba nataka kwa ajili ya kurefine mafuta, akanitumia hii, na mimi ilivyokuja nimepakua.
Wewe sikiliza. Sikiliza.
Tulivyoanza msimu hii nimeanza kurefine mafuta kwa kutumia hii caustic. Sikatai kwamba hii mafuta yote unayoiona hapa na pale ndani ambayo TFDA wameizuia imesafishwa na mafuta hii na caustic hii tu, wala sio ni tofauti na hii. Sasa ilivyokuja hiyo shida kwamba TFDA wakasoma hapa wakaniambia wakasil kila kitu, mimi lazima nitarudi kwa supplier wangu kwamba mbona umenitumia caustic soda.
Brother, wewe mbona unajua, ona, unajua waste your time. Yaani kitu kidogo tu. Unajua kusoma, umeshafanya shughuli, nafikiri umeleta hii kitu umesoma. Si ulisoma?
Mimi nilikuwa baada ya TFDA kuambiwa
Ukusoma? Ah, no, no, no. Kabla ya kuanza kutumia, si ulisoma?
hapana.
Yeye anasemaje? Eti TFDA walivyokuja juzi jana ndio yeye kaona hii.
Ndiyo mheshimiwa.
Swali la kujiuliza mimi na wewe, je, tuko salama? Nazo athari kiafya kwa kemikali hizi kutumika kwa matumizi ya chakula ni nini hasa?
Ndani ya hii caustic soda ama sodium hydroxide Labda kuna impurities mbalimbali ambazo yeye ameziona hazifai zikitumika kwenye viwanda vya chakula ama vyakula vya mifugo, basi vinaweza kuleta madhara kwa binadamu ama kwa mifugo. Ndio maana akakataza isitumike kwa ajili ya viwanda vya kuprocess vyakula ama mifugo. Sasa kiwango cha caustic soda kilichopo wanasema ni 99% volume, 99% ya caustic sodium hydroxide. Lakini ile food grade sodium hydroxide mara nyingi inakuwa ni 50%. Sasa kuna wasiwasi wakati wa kusafisha hii caustic soda na maji ya moto, kunaweza kukawa bado kuna mabaki ya sodium hydroxide ambayo inaweza kaja kuleta madhara kwa watumiaji. Moja ya madhara ambayo caustic soda inaweza kusababisha kwa mtumiaji iwapo itakuwepo kwenye chakula, yenyewe ile ni corrosive in nature, inaunguza. Kwa hiyo inaweza ikaunguza mfumo wa chakula, ikaunguza mdomo, na matokeo yake inaweza kusababisha perforation. Perforation kama vile matobo matobo kwenye mfumo mzima wa chakula. Sababu wenyewe by nature ikikutana na maji ina produce heat, kwa hiyo inaweza ikaunguza. Kwa hiyo utakuta madhara yake ni makubwa sana. Inaweza kusababisha abdominal pain, maumivu ya tumbo, maumivu ya kifua, na wakati mwingine mtu ambaye atakuwa amekula hiyo utakuta tu anatoa nini? Anatoa mate. Kwa hiyo hayo ndio madhara ambayo inaweza kusababishwa na matumizi ya au mabaki ama residues ya sodium hydroxide kwenye chakula. Wanasema miaka mingi nyuma huko kansa labda inaweza kutokana na yale zile effect, zile athari ambazo zimesababishwa na sodium hydroxide, vile vidonda vile inaweza kupelekea baadaye vikaja kusababisha kansa, lakini ila madhara yake makubwa ni hayo, kama yenyewe ni irritative na corrosive in nature. Hayo ndio madhara ya sodium hydroxide iwapo itabaki kwenye chakula. Jumla ya mafuta ambayo yako hapa ni tani 345 ambayo yamesafishwa kwa kutumia caustic soda ambayo manufacturer mwenyewe amesema au ameelekeza isitumike kwa ajili ya viwanda vya kusindika chakula vya binadamu wala vyakula vya mifugo.
Kwa sasa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mkurugenzi huyo mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Hii ni GSengo TV.